MAHABUBA, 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 MAHABUBA.
Hebu nisikilize kwanza mwanangu Kamugisha. Msiba bado mbichi sana, kama kulia utalia sana. Utalia, wote tutalia. Lakini unahitaji sasa hivi kwamba uwe imara. Jikaze. Sawa? Sijui kwamba unapitia uchungu kiasi gani. Kwa sababu kwenye hii dunia kuna vitu vinne ambavyo vinauma sana. Na mpaka leo wanadamu hawajajua kwamba ni kitu gani ambacho kimemzidi mwenzake. Cha kwanza kufiwa na mzazi, awe baba au mama. Cha pili kufiwa na mke au mume. Na cha tatu kufiwa na mtoto. Hivi vitu kila mtu kinachomkuta ndio anajua kwamba machungu yako kiasi gani. Wewe umefiwa na mkeo. Mimi sielewi. Najua una uchungu lakini unapitia wakati gani? Bado sijajua, yani uchungu wako uko kiasi gani. Kamugisha mwanangu, kwanza mimi naomba uwe na moyo wa kijasiri. Sawa? Huu msiba ni wetu na bado mbichi. Kama kulia tutalia sana. Tutalia mpaka tunakwenda kumhifadhi mpendwa wetu. Umesikia? Nataka uwe imara. Sawa? Sijui unapitia machungu kiasi gani mwanangu. Kwa sababu katika hii dunia ukiniuliza mimi kwamba kitu gani ambacho kimeniuma mpaka sasa hivi ni kufiwa na mzazi wangu. Babu yako mzee Selemani ametutoka. Niliumia sana. Leo mwanangu umepata mtihani, umefiwa na mwenza wako. Ulikuwa ambaye unalala naye kitanda kimoja, wajifunika shuka moja, leo amekutoka. Sijui unapitia maumivu kiasi gani. Naomba ujikaze.
Mzee.
Jikaze mwanangu.
Baba, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Alafu sasa mzee, kitu ambacho kielewe na familia yangu, mimi lengo langu lilikuwa ni kununua bodaboda tu. Alafu mimi nifanye maisha. Kesho na kesho kutwa mimi nafanya kazi hapa, mimi nainua gorofa. Hapa naweka swimming pool nje. Hapa naweka choo. Mkitoka kuoga tu mnaingia bafuni labda. Hapa naweka vinywaji. Alafu kitu ambacho kijui ba mdogo. Mimi nataka nikununulie suti, umeona? Unapendeza yani. Si unajua ile? Unapendeza afu unashuka kwenye ngazi sasa gorofa ya 3. Unashuka unaenda kwenye swimming pool unaoga.
Kamugisha, Kamugisha.
Umeona? Ukimaliza kuoga baba yangu usiongee chochote.
Uko sawa.
Mimi lengo langu kubwa tu ni kukupeleka Dubai.
Hauko sawa, nisikilize mimi baba yako. Uko sawa mwanangu.
Mimi niko sawa baba.
Bana, uko sawa mwanangu.
Mimi mbona niko sawa tu.
Kamugisha, Kamugisha mwanangu, tulia. Msiba ni wetu sote mwanangu, uko sawa.
Mimi nalijua hilo lakini lengo sasa. Umeona? Mama ulivyo hivi, mimi baba naamini kwamba wewe ni kijana, shangazi yangu, dada yangu Kiboti. Umeona shangazi yangu Zinduna, milengo ilikuwa ni kununua nguo nzuri tu. Mimi nikifanya kazi moja najua nanunua nguo nzuri, tunaacha kudharaulika.
Sawa.
Kijijini hapa tunadharaulika ujue.
Sawa.
Baba, sikia nikwambie, sikia nikwambie sasa.
Sawa.
Sikia nikwambie sasa. Baba mimi najua unapenda sana juisi wewe.
Usipige kelele mwanangu. Sawa.
Juisi ya tunda, yaani unapenda baba.
Najua. Najua. Sawa.
Mimi nataka ninunue hapa. Watu wote tunakuja tunacheza. Kila mtu anafurahi,
Mwanangu hayuko sawa.
Baba.
si unajua baba sijui. Unaelewa? Hapo mke wangu mimi namuona hapa anakuja ananiambia mume wangu pole na kazi.
Nisikilize kidogo.
Unajua pole na kazi, mume wangu umechoka, najua kuna mvua, jua, boda boda inaumiza.
Kamugisha. Baba.
MAHABUBA, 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 MAHABUBA. Oh, MAHABUBA, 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 MAHABUBA. MAHABUBA.
Baba.
Ushaendesha sana boda boda za watu.
Baba, usiseme sana baba, unaniumiza na baba.
Mshe? Baba.
Baba, hapana, uko sawa.
Umeona niko sawa eh?
Uko sawa.
Alafu unamuona huyu? Unamuona huyu kijiko huyu? Kijiko mimi nilikuwa natamani yani, si unajua boda boda ile nachukua boda boda nyingine ya mkataba. Umeona bwana? Anaendesha kijiko kwa sababu ana kazi.
Atauza.
Umeona?
Atauza.
Atauza eh?
Akili yake naijua.
Umeona?
Atauza. Sikize.
Baba, yaani Kwenye ndoto zangu ujue. Uko kwenye ndoto zangu.
Wewe si nimekwambia kalete maji.
Umeona uko kwenye ndoto zangu.
Unasubiri nini? Kalete maji, iko sawa.
Lete maji ninywe. Umeona mwanaume, nimetoka kazini nimechoka.
Iko sawa.
Mwanangu amechanganyikiwa.
Si unajua ile? Nimetoka kazini nimechoka, leta maji ninywe.
Baba,
Inabidi ninywe maji, si unajua eh? Ninywe maji nimechoka.
mwanangu hayuko sawa,
Umeelewa?
Kalete kamba, kalete kamba, kalete kamba, kalete kamba.
Shangazi yangu, umeona? Umeona nikwambie kitu? Yaani mimi nakukubali ujue.
Kupenda nakakupenda pia, saidi yangu mbele ukatangulia, napiga goti na kuombea dua, ulale pema palipopoa. Mahbuba, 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 mahbuba,
Mke wangu, mimi nilikuwa na wazo moja. Yaani kusema kwamba baba mkwe hii pesa ambayo ametupa milioni 1, alafu na hii 1,300,000 ambayo tuko nayo, jumla 2,300,000. Kupata pikipiki nzuri Kariakoo ni uongo.
Mume wangu, mimi Kariakoo naijua. Wewe nenda utaipata hiyo pikipiki ya hiyo pesa. Lakini ukisema uendelee kukaa hapa ndani na pesa ukaiacha ndani, hakuna kitakachoendelea. Pesa itai mume wangu.
Mwanangu Kamugisha, jikaze baba. Usipojikaza mwenyewe baba zako taamua kukukazia, sawa?
KAMUGISHA, nadhani tuko sawa. Si unanielewa? Hebu naomba ujikaze kwanza. Si umeelewa? Jikaze. Ukiwa hivyo utashindwa kumzika mke wako. Kwa sababu ukiwa unazimiazimia kama hivyo na matatizo kupeleka hospitali, alafu kuna watu watakuja kukuzikia mkeo, utakosa hiyo suna. Si umeelewa? Jikaze baba. Na ndio maana tumekuita kwanza wewe, tumesubiri mpaka ufike, ili vitu vingine kama hivi visitokee mbele ya watu. Si umeelewa mwanangu? Kibiko.
Naam.
Sasa ile swala lako ni wakati mwingine unatakiwa uanze kutafuta sasa wale wachimba kaburi. Na hii sasa mimi ninavyoona haya mazishi tuyafanye kesho saa 7. Tumeelewana? Tuyafanye kesho saa 7. Kocha, naomba sasa uzunguke mtaani. Uchukue daftari, tangaze msiba, uchukue na michango. Lakini tabia yako naijua. Naomba ulete kinachopatikana. Huu msiba hauna budget. Hakuna mtu mwenye pesa hapa. Tunategemea michango. Aidha kukopa, lakini hiyo michango itasababisha sisi tulipe madeni. Acha tabia ya uhuni. Ukifanya hivyo, tumeelewa? Jamani, tumekubaliana hapa kuzika ni saa 7 kesho.
Mapema.
Baba, mimi naona unaongea tu vitu vyote, lakini kwa nini upigi simu kwa wazazi wa wifi kwamba uambie kilichomkuta mtoto wao? Eh? Huyu mtu ana wazazi, hajaokotwa. Wale lazima wapate taarifa.
Labda mnielewe kitu kimoja. Kwamba huyu binti hakuuliwa. Amedondoka chooni, sawa? Nyie mashahidi mmekwenda mmemkuta anatoka mapovu, anatoka damu masikioni, mwisho wa siku tukajithibitishia kwamba amefariki. Mimi nimeona misiba mingi sana. Labda niwaambieni kwamba hata ule msiba wa MV Bukoba mimi nilikuwa Bukoba. Maiti nyingi nilikuwa mimi nazihakikisha kwa kuangalia tu, kwa kupima kifuani au kwa kuangalia mkononi. Kwa hiyo hata mimi nikitaka kuangalia, wewe nikikuona kwa macho tu naweza kujua kama unakufa lini, leo ama kesho.
Acha.
Na hilo jukumu la kuambia wazazi, ndio maana nilikuwa nasema tumsubiri Kamugisha. Kamugisha kaja ndo ana haki ya kuwapigia wakwe zake, kuwaambia sasa tuna jambo moja mbili tatu, sisi tuko nyuma ya Kamugisha, yeye ndio mume, tusifanye kila kitu bila Kamugisha. Kamugisha baba, Kamugisha, Kamugisha.
Hili shati huwa linakupendeza sana mume wangu. Na ndio maana hata leo nilivyoamka nikaona nikuandalie.
Je, mke wangu, hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kibaya zaidi kwamba navyonisifia hivyo utaibiwa shauri yako.
Mimi sina shaka juu ya hilo, kwa sababu najua hakuna mwanamke atayeweza kuzidi upendo wangu mimi kwako.
Unaona sasa hivi mfano nilivyopendeza hivi. Unajua naenda mjini, alafu mjini kule kuna wanawake wengi sana. Umeona?
Mwisho wa siku nitavutwa huku, natoka kwenye mikono yako.
Hata sio mume wangu. Kwa hao wanawake wanaotumia kujichubua. Nina rangi yangu halisi. Najua unaipenda sana.
Mimi najua hilo mke wangu, lakini sasa hivi afu kitu kingine kwamba ambacho kipo mjini. Unajua kule madangulo yote yamevunjwa. Kwa hiyo wanawake wote wamehamia mtaani. Kikubwa tu wewe ni kuniombea, kwa sababu naweza nikanazunguka humo Kariakoo kukuta navutwa nachukuliwa huko.
Utasahau hata upendo wangu?
Nakutania bwana. Mke wangu, kwanza mimi ni shukuru sana. Mimi najua uko pamoja na mimi, lakini kitu kingine ambacho nawishi, yani kitu ambacho nakitamani kile kwamba nikienda tu nikachukua bodaboda, nikirudi hapa nataka tutoke hapa twende kule bichi tufanye party.
Mume wangu bwana, nilijua sijui unataka kuzungumzia kitu gani.
Sasa kwani kitu kibaya hicho?
Mambo ya pati ya nini baba? Mimi nilijua labda utasema ukipata hiyo pikipiki hela utakaopata tutoke hapa. Unajua hapa mimi mume wangu bwana, mimi maisha ninayoishi hapa mimi sipendezwi nayo kabisa.
Kwa nini sasa mke wangu?
Unajua kuna muda mimi siwezi tu kusema kwa sababu nyinyi ni ndugu. Hauwezi kufahamu mume wangu kwa sababu wewe muda mwingi unakuwa kazini. Na siongei ili niwagombanishe, nyinyi ni ndugu. Naongea ili hata ukienda kule uwe na akili ya kujua tunafanyaje ili tuweze kuondoka hapa nyumbani. Changamoto kubwa naipata kwa shangazi yako Zinduna, lakini zaidi ifi yangu Kidoti. Za asubuhi wewe.
Sikiza nikufundishe kitu binti. Sawa? Wenzio wanapoolewa, yaani ukiona tu umeolewa, maanake wewe sasa ndo unakuwa mfanyakazi wa familia ya mume wako. Unanielewa vizuri eh? Sasa unaamka saa hizi sijui saa 4 hii za asubuhi wifi. Mimi nilitegemea nguo utakuwa umeshafua, umeshanifulia na viatu, umeshadeki chooni. We vipi? Mbona ujiongeze utumie akili?
Samahani wifi yangu, lakini leo niliamka siko sawa.
Eh?
Ila choo mbona nimesafisha? Ila labda tu nitakuwa sijasafisha vile unavyopenda wewe. Samahani wifi yangu. Nitarudi tena kusafisha.
Nisikize nikwambie. Nakupa onyo. Sawa? Nakupa nini? Onyo. Siku nyingine niamke nikute hujanifulia, hujanioshea viatu, hujadeki choo. Alafu utoke hapa na huo mdomo wako mrefu kama chuchunge, uende ukamwambia kakangu, wifi kana nifue nguo, wifi kana, nitavunja ile bichwa lako kama nazi.